Hello guys, my name is Alice Waside, Instagram Alice Waside and Facebook Alice Waside. Please guys, welcome back to my YouTube channel. Please don't forget subscribe. Make sure umebonyeza notification bell ili ninapo upload another video unakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Nashukuru sana. Leo kuna kastori nataka kuongelea kuhusu wadada walio nchi ya Saudi Arabia. So nataka kuongelelea. So make sure umebonyeza notification bell ili ninapo upload another video na kwa mtu wa kwanza kupokea content zangu. Karibu. Hello guys, my name is Alice. Welcome back to my YouTube channel. So guys, niko na ka story pia tungependa kushare na nyinyi ndugu zangu, maana nyinyi mmekuwa familia yangu. Kwa sasa mmekuwa ndo ndugu zangu. Wa? Guys, mimi nataka kuambia hivi. Nashukuru sana kwa support, kwa chenye yenye mmenifanyia mpaka nimefika mahali hapa nilipo. Ni mkono wenu guys na mkono wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana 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 sana. So kuna ka story tungependa kushare na nyinyi ili tujue ni nini kinaendelea katika nchi za Saudi Arabia. Wale wasichana ambao tuko Gulf. Yeah. Ningependa kuambia, unaona hizi wakati za mwisho wa kutaka kwenda nyumbani, mitihani ni mingi sana, mtu unakuta unaipitia. Mambo ni mengi sana unakuta unayapitia. Kuna hizi wakati unabakisha kama miezi miwili, miezi mitatu za kwenda nyumbani, mitihani ni mingi sana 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 sana. Unaitwa ufanye kazi hapa, uende ukafanye huku. Ani wewe mtu mmoja kazi 10, wewe mtu mmoja. Niambie ile nyingine hujaimaliza, unaitwa nyingine. Ile hujaimaliza bado unaitwa nyingine, wewe mtu mmoja. Na ujue mwili wako hautumii maji, unatumia damu. No, hautumii maji, unatumia damu. So ningependa kuambia dada zangu, kama kuna hiyo situation mnayopitia, vumilieni tu, kwa sababu itakuwa imebaki miezi miwili ama mitatu. Unaona, miezi miwili ama mitatu. So inabidi uvumilie tu na kuomba Mwenyezi Mungu akusaidie. Alafu kuna dada ambaye anapitia shida sana katika hii nchi. Alimaliza mkataba wake, anataka kwenda nyumbani, akaambiwa hakuna kwenda nyumbani. Akadanganywa, akaambiwa sijui hakuna ndege, mara akaambiwa sijui mpaka kwa dungo shindano ya COVID-19, sijui ni yani mambo kibao anaambiwa. So ndo mimi niko nataka kuambia kuweni makini sana katika hizi nyakati za mwisho za kwenda nyumbani. Kuweni makini sana. Akikwambia nenda urudi, usikatae. Mwambie ni sawa, wacha mimi niende nyumbani nione familia alafu nirudi. Unamwambia hivyo. Usikose kumwambia hivyo. Unamwambia mimi naenda Kenya nione jamii yangu alafu nirudi. Kama una nia ya kurudi, we rudi. Kama hauna nia ya kurudi, basi unaweza baki nyumbani ama ukatafuta kwingine ukaenda ukafanya kazi. Unaona, ukatafuta kwingine ukaenda ukafanya kazi kama huna nia ya kurudi pale. Na ningependa kuambia, ukiona mtu unapitia katika hiyo situation ya kwamba bosi wako amekataa kukusafirisha na anakupa kitu nyingi, anakuambia sijui hakuna ndege, sijui pakudungwa sindano ya COVID-19, jaribu kuwa mwerevu, ongea na familia ya kwenyu ili wapate kukukatia tiketi ukiwa huko Kenya ili upate kwenda nyumbani. Ama ukiona pia hivyo ni vigumu kwako na umekaa miaka miwili na pengine na miezi 6, kile ukienda kuambia hawakupeleki nyumbani, kile ukiwaambia mimi nataka kwenda nyumbani hawakupeleki, unajaribu kufanya hivi, kimbia kwa kituo cha polisi upate matibabu, upate kusaidika.
Kituo cha polisi upate kusaidika. Uambie mimi nimekuja hapa kupata usaidizi. Usaidizi wangu ni nimeambia bosi wangu nataka kwenda nyumbani, hawanishughulikii. Kila nikiwaambia wananiambia ndege hakuna, mara sijui mpaka nikadungwa sindano na COVID-19, sijui nini. Uambie nataka usaidizi, uone kama utapata usaidizi. Na ukiona hakuna usaidizi, haina haja ukae hapa mahali. Na kwa hii mic, haina haja ukae hapa mahali. Na mi na lazima utapata usaidizi kwa hao polisi, utapata usaidizi. Watakuuliza umekaa miaka mingapi, utakwambia nimekaa miaka 2 na miezi 6 pengine. Unaambia mimi kila ikifika mahali nataka kwenda nyumbani, nawaambia hawataki kunipeleka nyumbani, so nimekimbilia hapa mahali nipate usaidizi, mnipe usaidizi nipate kwenda nyumbani. Nimemisi jamii yangu, nimemisi mtoto wangu, nimemisi bwanangu, nimemisi kila kitu, nimemisi familia yangu. Unawaambia. Na ukiona bosi amekuja hapo na anasema sijui turudi nyumbani, nitaenda kukatia tiketi tukiwa huko nyumbani, usikubali, kwa huwezi jua nini kita happen ukirudi kule nyumbani. Unakaa hapo hapo unaambia hapana, mimi sirudi kwako, nataka unilete hapa hapa tiketi yangu, unilete tu hapa hapa kila kitu changu, kama ni nguo zangu niletewe hapa hapa, nataka nitoke hapa nikienda zangu nyumbani. Unamwambia hivyo kabisa, unakuwa uko serious, usicheke na yeye. Ati atakwambia sijui nitakupa zawadi, hakuna. Usikubali, kwa sababu huwezi jua ni nini kita happen after ukitoka hapo. Mimi upande wangu ningependa kusema ingekuwa ni mimi, ningekimbilia pia kituo cha usaidizi ili nipate usaidizi, nipate kwenda nyumbani, nipate kwenda ona jamii yangu. Inasikitisha sana nikiona mwenzangu ametreatiwa vile, amefanywa vile. Je, mimi na niko katika hii nchi ya Uarabu na mateso ni hayo. Na mateso ni hayo. Na kazi haiishi. Kazi hapa na hapa, kazi hapa na hapa haiishi. Wacheni niwaambie guys, haiishi kazi ya Mwarabu. So ukiona unapita hiyo station, jaribu kujitetea mapema, na kama una nia kwenda kweli nyumbani, basi fanya venye nimekuambia. Na kama hauna nia ya kwenda nyumbani, baki, fanya kazi, kichwa ngumu weka kando, endelea na kazi, fanya kazi. Na kama hautaki kwenda nyumbani, baki. Na kama una nia kwenda nyumbani, fanya venye nimekuambia ili upate usaidizi, kwa sababu hii life ya huku ni ngumu sana. Hao watu watakufanyisha kazi, utazeekea huku, utazeekea huku. Utazeekea huku. Tukifika kwenyu umekuwa kama kinyanya. Kwa sababu nikikwambia utakuwa kama kinyanya kwa sababu gani? Mafuta ya kujipaka, unajipaka Vaseline. Hata kasura kenyewe hakaizi kakachange color kwamba sijui upake ka makeup ukae smart. Hakuna. Marashi yenyewe ni balaa. Nguo zenye unavaa ni hizo makubwa. Eh? Ni hizo makubwa. Huwezi kukaa smart. Yaani ukijipaka tu makeup kidogo, ukichange tu kasura kidogo, wivu, maneno. So huku ni mahali tu pa kutafuta pesa, lakini si mahali pa kuishi milele. So guys, mi nashukuru sana kwa kunisupport. Nashukuru sana kwa kusikiza my content, kwa kusikiza my video, kwa kusubscribe, kwa kushare kwa your channel, kwa kushare your groups. Thank you so much. Thank you so much guys. I appreciate your support. Unajua nyinyi ndio familia yangu. Nyinyi ndio mmenifanya nifike mahali ambapo sikujua kama nitafika. So mi nashukuru sana kwa your support. Thank you so much. I appreciate. So bado niko busy, niko kazi. Huona hata nimevaa dera, nguo za kazi. Lakini tunashukuru Mungu kwa uzima, hatuna budi. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima, unajua.
Yeah. So me guys, mimi nashukuru sana kwa kuwatch my video, kwa kusubscribe, nashukuru sana. Msisahau kubonyeza notification bell. Thank you so much guys. Na ufate ujumbe ambao nimekuambia, utakusaidia sana. Kama una nia ya kwenda nyumbani, fanya venye nimekuambia. Kama hauna nia ya kwenda nyumbani, baki, fanya kazi. Kwazi kuna msichana ambapo nimeongea hivyo, kuna msichana alikataliwa huku, alikataliwa asiende kwao, amekaa huku. Unajua msichana hana mtoto, alikuwa kona bwana but hawajazaa na yeye. Akamwambia yule bwana tengeneza nyumba, akawa anatumana pesa kule, bwana anatengeneza nyumba, akarekebisha kila kitu, kama ni mabati, kama ni tiles, kila kitu, nyumba ikawa iko sawa. Bibi imefika wakati wa kwenda zake, mkataba wake imeisha miaka 2, anaambiwa hakuna ndege, hakuna mpaka ukadungwe sindano ya COVID-19. Ni visababu vingi visiojulikana, visababu vingi visiojulikana. Naambiwa hakuna ndege, mara sijui mpaka ukadungwe sindano ya COVID-19. Ni ile tu hawataki waende nyumbani. Msichana akiitisha safari kwamba anataka kwenda nyumbani, anapigwa, anapigwa, hakuna kwenda nyumbani. Nimesikia jana hiyo story kwa mwenzangu, nikasema hata mimi pia nitabidi niongelelee wengine zaidi wapate kupata ujumbe huo, wapate kujua kuna wengi sana hawataki uende nyumbani wakati umefika wakati wa kwenda nyumbani. Visababu vinakuanga vingi, mitihani inakuanga mingi. So tuombe Mungu kwa wakati za mwisho. Kwa hiyo wakati imefika kwenda nyumbani, kwa hiyo wakati wa kujitayarisha kwenda kwetu, tuombe Mungu sana sana. So huyo msichana alivyokataliwa mpaka sasa bado yuko huku, yaani mpaka bwana akaamua kumblock na akaamua kuoa mke mwingine. Niambie, mwanaume hawezi vumilia, hawezi vumilia. Ndo nakwambia dada, kama una nia kwenda nyumbani, fanya venye nimekuambia upate usaidizi. Na kama hauna nia kwenda nyumbani, umeona huku ni kuzuri, wewe kaa, fanya kazi, kutumana pesa. Na ujue money is not everything. Mjue hivyo, money is not everything. Pesa sio kila kitu maisha yako. Wewe mwanamke unahitaji ukuwe na ndoa. Wewe mwanamke unahitaji ukuwe na mtoto. Niambie, upate pesa nyingi, ukose mume, ukose mtoto, furaha yako iko wapi? Hauna furaha tena, kwa sababu umekosa ndoa, umekosa mtoto, una furaha. Watu wengi sana wanatamani kuwa na ndoa, watu wengi sana wanatamani kuwa na watoto, lakini kwa ajili ya viburi na pesa nyingi hawana watoto, hawana waume. So dada, unavyofanya kazi hapa ukisema kwamba money is everything, usidanganye. Money is not everything. Money is not can buy love. Money is not can buy kid. You know? Money is not everything. So ukae ukijua hivyo, pesa sio kila kitu. Pesa itakufanyia mambo mengine, lakini haitakununulia mume, haitakununulia mtoto. Ujue hivyo. Weka ukijua, ukifanya kazi, ujue watu wengi kule nje wanatamani watoto. Watu wengi wanatamani kuwa na ndoa. Hawana raha, hawana amani katika maisha yao. Kama ni pesa wanazo, kitu wamekosa ni mtoto na bwana. Sasa ujue pesa sio kila kitu. Fanya ufanyayo, uende famili, uende nyumbani. Kama hauna mtoto, make sure ukuwa tu hata kama ni kamoja, at least utakuwa unajivunia, unasema mimi naenda kutafutia mtoto wangu, mimi naenda kutafutia familia yangu. Lakini hauna mtoto, unamtafutia nani? Kama hauna mtoto, unamtafutia nani? Mimi hapa nilipo namtafutia mtoto wangu. Anahitaji school fees, anahitaji kuvaa, anahitaji kila kitu. Mimi jua hivyo. So mwanamke, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Kama wewe ni mwanamke uko nchi hii na hujapata mtoto, hauna bwana, na umemaliza mkataba wako kwenda nyumbani, nenda nyumbani, Kaa hata miaka 2 tena upumzike, ule ukamkuzaa, uzae mtoto wako, uweke ndoa yako vizuri, na kama umeamua kuja tena Uarabuni, utafanya process, utaachia mamako mtoto, uje ufanye kazi. Unajua nienda kule kutafutia nani? Mtoto wangu. So iweke sana akilini, money is not everything. Money is not can buy love. Money is not can buy kid. So eka sana akilini, ujue hivyo. So mi nashukuru sana kwa kunisupport, kwa kufuatilia my YouTube, kwa kushare my content, kwa kushare my YouTube. Thank you so much.